The return of peace after the world's most devastating war. VJ Day, victory in the second half of the global conflict. Japan has surrendered, and there's jubilation around this earth.
Februari 19 mwaka 1945, kisiwa kidogo katika bahari ya Pacific kiliingia katika historia ya vita vya pili vya dunia. Jeshi la Marines la Marekani lilipovamia Iwo Jima, Japan, na ukawa mwanzo wa mojawapo ya makabiliano makali sana kivita. Vita hivyo vilivyoanza kwa vikosi vitatu tofauti vya Marine kuvamia kisiwa hicho chenye ukubwa wa maili 8 mraba vinatambuliwa kuwa mojawapo ya vita vya kipekee kwa wanajeshi wa Marine. Vikosi vya jeshi la Marekani vya majini na angani vilikuwa vimekamilisha mashambulizi ya angani na kutoka kwa meli baharini dhidi ya kisiwa hicho kabla ya Marines kuwasili wakiwa na imani kwamba hakukuwepo adui. Walikuwa wamekumbana na upinzani mdogo katika jaribio lao la kwanza la kudhibiti kisiwa hicho cha Iwo Jima. Lakini wanajeshi wa Japan waliokuwa wamejificha kwenye mahandaki chini ya ardhi walianzisha mashambulizi makali wanajeshi wa Marekani walipowasili kwenye sehemu hiyo. Hali ya mteremko mbaya wenye mchanga na jivu ilifanya vigumu kwa wanajeshi hao pamoja na magari yao na silaha kusonga mbele kwa haraka. Kisiwa hicho ambacho kilikuwa ngome kuu ya wanajeshi wa Japan kilichangia pakubwa katika kufanikisha safari za angani kuvuka bahari ya Pacific na kilikuwa muhimu sana kwa wanajeshi wa shirika. Kuchukuliwa kwa kisiwa hicho kungetoa fursa nzuri ya kushambulia Japan. Kulingana na jumba la makumbusho la kitaifa kuhusu wanajeshi wa Marines, zaidi ya wanajeshi wa Marine 80,000 walipewa jukumu la kudhibiti kisiwa hicho. Februari 23 mwaka 1945, mpiga picha wa shirika la habari la Associated Press Joe Rosenthal alipiga picha mojawapo ya kipekee katika historia ya Marekani, wanajeshi wa Marine walipokuwa wanapandisha bendera ya Marekani kwenye mlima wa Suribachi, kisiwa cha Iwo Jima. Mapigano yaliendelea kwa muda wa siku 36 na idadi kubwa ya vifo iliripotiwa. Kulingana na makumbusho ya vita vya pili vya dunia, zaidi ya wanajeshi wa Marekani 6,000 walikufa katika vita vinavyotambuliwa kuwa miongoni mwa vita vibaya sana katika historia ya jeshi la Marine. Kati ya wanajeshi wa Japan 20,000, wanajeshi 200 pekee ndio walionusurika kifo. Machi 26 mwaka 1945, Marekani ilitangaza kumalizika kwa vita hivyo baada ya kuhisi kwamba kisiwa cha Iwo Jima kilikuwa salama. Medali 27 zilitolewa kwa wanajeshi wa Marine na wapiga mbizi kama ishara ya heshima kwa juhudi zao za kipekee wakati wa vita hivyo kwenye kisiwa cha Iwo Jima. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.